Crazy Rocket now available on PMBet.
Justa, milioni 20 ya Azam kwa mwezi huwezi kuifanisha milioni 15 au 10 ya Simba au Yanga. Kaka, huu kuna mashimo mengi. Mimi nakumbuka mara mwisho kabisa Mlisho alikuwa naomba asajiliwe bure, lakini awe tu na status. Mimi mchezaji wa Yanga, mengine niacheni mimi mwenyewe mkunga. Wewe mchezaji wa Azam utaenda wapi?
Hapo hapo hapo. Tumegusia kidogo Ken Gold, si ndio?
Ngasa wakati anaishia,
Eh?
Justa.
huyo ni Ngasa anaishia.
Ngasa katanaishia.
Hatumzungumzi Andabwile.
Bado kaenda
Yani
Justa,
Yanga kauasha.
bado
wewe Justa, Ngasa anaondoka Yanga anaenda Azam. Ngasa ni wa moto.
Yes.
Yanga ambako amesusia anasema si hatununui vitu vya Azam kisa Mlisho.
Yeah, nakumbuka.
Na Ngasa kaenda kule kadumbukia chuma 16, mchezaji wa pili aliyekuja kuvuta rekodi ndio juzi Mpemba Feisal. Anaondoka Yanga yule wa moto, lakini kwa anapata mshahara mzuri, lakini maisha yake anaishia kwenye mshahara tu. Yanga huku ana mashimo mengi. Ndio tunasema uzee wa Simba sio sana ujana wa fisi. Simba akiwa mzee, sio akiwa mzee hata unaomba huyu kafa.
okay.
Unapita mbali.
Lakini hapo hapo Justa, si ndio? Umeona mechi ambayo kuna story ambayo mimi niliipata.
Ha, unafahamu mchezo na Yanga nini?
Ile mechi ambayo Zawadi Mauya anafunga Simba ile.
Yeah.
Ile hela tu ambayo alikuwa anatumia kwenye account.
Kaenda kununua clown pale.
Kaenda kanunua gari. Umeelewa? Huyu Zawadi ambaye tunamzungumza sasa hivi, Ken Gold hayupo zaidi hata miezi mitatu.
Nisikilize huko mbali, huko mbali. Tulienda pale na huyu Betha, tulienda pale wamekuja kucheza na Yanga. Zawadi mwenyewe anasema, yani angalau leo mmekuja kidogo mnipeleke mjini. Na yuko ligi hiyo ambayo ligi ya Yanga anacheza na Simba na yeye timu yake kwa ligi hiyo hiyo. Anasema anafurahi bwana, leo mmekuja wanangu, jamani ni ojini. Haki ya Lakini Zawadi Mauya yule siku ile Simba na Yanga pale kapiga shuti sijui Kapombe kata deflection, Manula kaenda imo.
Kila mtu alikuwa anamkimbilia.
Nani kaua Zawadi? Nani kaua Shehe? Leo ipo Ken Gold hapo. Watu hata hawajui kama Zawadi Mauya yupo. Wa Simba sio sana ujana ofisi.
Tukubali tu kwamba sasa hivi mpira ni pesa.
Sawa. Okay. Hapo hapo. Ilikuwaje Zawadi Mauya kutoka Young Africans mpaka Ken Gold?
Quality. Na kwenda direct Ken Gold.
Na unataka kuniambia quality hii ya mchezaji ambaye apate nafasi kwenye timu itaendelea kumfanya yeye aendelee kustick Young Africans?
Kwa sababu ngoja nikwambie Justa.
Yaani nafasi hiyo ataitoa wapi? Young Africans hawana huo muda. Yaani huo ndio uhalisia.
Unajua kwa nini Zawadi aliondoka? Aziz alikuwa ana perform vizuri Singida, si ndio? Na wao walikuwa washaona kwamba tayari Zawadi alikuwa bora kwa nyakati ambazo sisi tulizokuwa nazo.
Ni kweli.
Kwa sasa hivi tuna quality ya wachezaji wengi ambao ni bora kuliko nani? Zawadi. Kwa Yanga walichokifanya ni kumtoa Zawadi kumpeleka Singida na wao kumchukua Azizi kutoka Singida kumpeleka wapi? Kumpeleka Yanga. Na kwa kipindi hicho Azizi alikuwa ana perform. Kwa sasa kila mmoja alipoenda kwenye upande wa nafasi yake kwenye hizi timu kwa kipindi hicho kila mmoja amekuwa mwanga.
Kwa kipindi hicho
Hata Zawadi alipoenda pia Singida alikuwa hapati nafasi.
na malizia hapo hapo Juma, labda umfafanulie vizuri Justo. Unaona Yanga tuanza kujenga timu yao. Msingi wao wa timu Yanga midfield wawili, Zawadi Mauya,
Yes.
Tomombe, Mukoko, no Tomombe, Mukoko Tomombe akaitwa hadi teacher.
Tonombe. Yes.
Tomombe.
Tonombe.
Nyinyi ndio mnaita Tomombe. Akaitwa hadi teacher nchi hii. Yanga anaanza kujenga timu, kasifiwa yeye, lakini sasa baadaye ndo akaja mabalake kina Aucho, wakina Bangala. Kwa watu wengine wanaweza kuwepo sehemu kwa ajili ya kuanzisha project.
Ya kutengeneza msingi.
Project mbele mbele tena bwana, ndugu salamu alaykum, alaykum salamu na kwa mkono pa.
Ni kama vile Pamba wakati wanapanda ligi juu alikuwa Jason Tegete.
Jason Tegete.
Ilo alivyokuja ligi kuu.
Na magoli kawafungia. Huyo Tegete huyo. Na magoli kawafungia. Nani kaua Tegete magoli? Wanasema hiyo kocha wao makipa yule alikuwa kipa Bwana Kado.
Yes. Kado.
Lakini amekuja ligi kuu kamtazama Kado.
Wakamwambia wewe unafaa kuwa mwalimu.
Kaka uongo.
Tukuinjinie tu kwa hii nafasi.
Lakini kwa kuwa mwandamizi hawezi kuondolewa hivyo hivyo, wewe utakaa hapa.
Bwana, Mwanaspoti wanasema Yanga yapiga hodi CAF, Yanga.